DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako asubuhi hii ni mimi Jacob Safari. Rais wa Marekani Joe Biden awataka Wamarekani watulize joto la kisiasa. Donald Trump awasili katika mkutano mkuu wa chama cha Republican siku moja baada ya jaribio la kumuua. Na Uhispania ndio mabingwa wa Ulaya, huku kocha wao akiwashukuru wachezaji kwa kumwamini. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden leo ametoa wito kwa raia wa nchi hiyo kutuliza joto la kisiasa kufuatia jaribio la kumuua hasimu wake katika uchaguzi ujao Donald Trump huko Pennsylvania hapo juzi Jumamosi. Akizungumza na taifa kupitia ofisi ya Oval kwenye ikulu ya White House leo, mfumo ambao hutumika kwa rais wa Marekani kulihutubia taifa wakati wa mzozo tu, Biden amesema ingawa Wamarekani wanatofautiana si maadui. Kiongozi huyo vilevile amewakumbusha raia wa nchi hiyo kwamba Marekani husuluhisha tofauti zao kupitia kura tu na wala sio mtutu wa bunduki. Biden kwa mara nyingine amelaani tukio hilo dhidi ya Trump ambaye alipigwa risasi iliyokata sehemu ya sikio lake na kumpelekea kuvuja damu. Afisa mmoja wa zimamoto aliyekuwa katika mkutano huo wa kampeni ya Trump alifariki dunia na watu wengine wawili kujeruhiwa vibaya. Milwaukee, Marekani. Donald Trump amewasili Milwaukee huko Marekani ambako atateuliwa rasmi kama mgombea wa urais wa chama cha Republican baadaye wiki hii. Hii ni baada ya Trump kuponea jaribio la mauaji ambalo limezidisha machungu yaliyopo baina ya pande zinazohasimiana kisiasa Marekani. Trump na Rais Joe Biden wote wametoa wito wa utulivu. Trump siku ya Alhamis anatarajiwa kukubali uteuzi rasmi wa chama chake cha Republican katika mkutano mkuu wa kitaifa wa chama hicho. Kulingana na tafiti nyingi za maoni, hakuna tofauti kubwa kati ya Trump na Biden katika kinyang'anyiro hicho cha kuwania kuelekea katika ikulu ya White House. Shambulio hilo la Jumamosi dhidi ya Trump lilipunguza moto wa gumzo lililokuwepo katika chama cha Democratic la kumtaka Rais Biden aachie ngazi kama mgombea urais wa chama cha Democratic kutokana na umri wake. Moscow. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema leo kwamba majeshi yake yamechukua udhibiti wa kijiji cha Urozhaine mashariki mwa jimbo la Donetsk. Iwapo hilo litathibitishwa, basi haya ndiyo yatakayokuwa mafanikio ya mfululizo ya hivi karibuni ya Urusi tangu kuuteka mji wa kimkakati wa Avdiivka mnamo Februari. Wanablog wa Ukraine wamesema kwamba majeshi ya Ukraine yamekiachia kijiji hicho, ingawa jeshi la Ukraine limesema mapigano bado yanaendelea katika eneo hilo. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha kwa njia huru ukweli wa ripoti hizo za Urusi au Ukraine. Kijiji hicho kilianza kudhibitiwa na Urusi mwaka 2022 ila Ukraine ikachukua udhibiti wake Julai 2023. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Geneva. Umoja wa Mataifa leo umeonya kwamba viwango vya utolewaji chanjo vimeshuka duniani, hatua inayowaacha mamilioni ya watoto kutochanjwa au kupewa chanjo kidogo. Umoja wa Mataifa unasema viwango hivyo vimeshuka hata kushinda ilivyokuwa kipindi cha janga la Uviko 19 na kutahadharisha kwamba huenda kukashuhudiwa milipuko ya magonjwa kama surua. Katika taarifa, mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema mwaka 2023 ni asilimia 83 tu ya watoto duniani waliopokea chanjo yao ya kwanza ya surua kupitia kwa huduma za kawaida za matibabu, hiyo ikiwa ni sawa na mwaka 2022. Idadi hiyo lakini ni ndogo, kwani asilimia 86 ya watoto kote duniani walipokea chanjo ya surua katika kipindi cha janga la Uviko 19. Ni asilimia 75 tu ya watoto walipokea chanjo zao za pili, ilhali shirika hilo la afya duniani linasema asilimia 95 ya watoto kuchanjwa ndiyo inayohitajika ili kuzuia janga kuzuka duniani. Kinshasa.
Dazeni kadhaa za watu wamefariki dunia baada ya makabiliano kati ya majeshi ya Kongo na wanamgambo katika kijiji kimoja magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na haya ni kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo. Akizungumza na shirika la habari la Ufaransa AFP, mbunge wa wilaya hiyo David Bisaka amesema idadi ya waliofariki dunia katika kijiji cha Kinsele imefikia wanamgambo 42 wa Mobondo, wanajeshi 9 na mwanamke mmoja. Chanzo kimoja cha usalama katika eneo hilo kimesema jumla ya waliofariki ni watu 41. Ameongeza kwamba vifo hivyo vinatokea wakati ambapo eneo hilo lililoko viungani mwa mji mkuu Kinshasa limekuwa likishuhudia kuanza tena kwa mapigano katika siku za hivi karibuni. Watu wa jamii ya Mobondo wanachukuliwa kama sehemu ya jamii ya Yaka walio na makao yao katika maeneo yaliyo pembezoni mwa mto Kongo. Watu wa jamii ya Teke nao wanasema kwamba wao ndio wamiliki halisi wa vijiji vilivyoko karibu na mto Kongo. Mogadishu. Vyombo vya habari nchini Somalia vinasema watu watano wamefariki dunia baada ya bomu lililokuwa limetegwa kwenye gari kulipuka nje ya mgahawa mmoja mjini Mogadishu. Mgahawa huo ulikuwa umesheheni mashabiki wa kandanda waliokuwa wanatazama mechi ya fainali ya mashindano ya Ulaya kati ya Uhispania na England. Shirika moja la habari nchini Somalia, SONA, linasema msemaji wa polisi Meja Abdifitah Aden Hassan amesema mbali na hao watano waliofariki, watu wengine 20 wamejeruhiwa. Na hatimaye Berlin. Kocha wa timu ya taifa ya Uhispania ambao ndio mabingwa wapya wa Ulaya, Luis de la Fuente amewashukuru wachezaji wake kwa kuweka rekodi ya kushinda taji lao la nne la mashindano ya Ulaya ya Euro usiku wa kuamkia leo mjini Berlin walipowalaza England mabao 2-1. De la Fuente anawashukuru wachezaji hao kwani walimwamini wakati ambapo watu wengi wengine hawakuweka imani yao kwake. De La Fuente alichukua nafasi ya Luis Enrique baada ya Uhispania kuondolewa katika kombe la dunia la mwaka 2016. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.